Alivyoanza kufanya dawa wale, lam tajid laha udhunun wa'iya wala quluban khashi'a, hakupata sikio sikivu wala nyoyo zingativu. At least angalau watu wasikilize hata kwa njia ya kero, ni njia ina kheri, lakini walikuwa hawataki hata kumsikiliza. Yunus baada ya kufanya dawa katika mji ule, alienda kushtaki, akawaambia watu wake, nitakushtakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu waliokuwa majabar wakamwambia Sayyidina Yunus, shtaki, kwani ukipeleka mashtaka kwa Mwenyezi Mungu ndo nini tena? Wewe utakuwa ni mwenda wazimu, na Mwenyezi Mungu hakuona mtu wa kumfanya mtume isipokuwa ndo wewe. Hadha basharun yuridu an yatafaddala alaina, bila shaka huyu Yunus ni mtu kama mimi na wewe, lakini anatafuta kujifadhilisha na kujipa cheo kati yetu. Lau shaa Allahu la anzala almalaika an yakuna ma'ana rasula, ya raiti Mwenyezi Mungu angetaka angemteremsha malaika. Man hadha ar-rasul yakulu at-ta'am wa yatufu fil aswaq, mtume gani wewe unayekula chakula na kuzunguka masokoni? Wanaweza ukatufikia sisi? Akamwambia basi mimi nakwenda kukushtakini kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, nimeonya vya kuonya, hawanisikilizi, na hao hawawezi wakaijua haki mpaka uwape adhabu ya Rabbi. Basi Yunus alisikilizwa na Mwenyezi Mungu matlaba yake, akaambiwa waonye watu wako kutokamana na adhabu inayokuja, na akaelezwa aina ya adhabu yenyewe itakuwa hivi hivi hivi. Yunus alivyokuja akawaambia watu wake, nimeonya vya kuonya, lakini hamkunisikiliza, na watahadharisheni na adhabu mbaya iumizayo. Na baada ya hivi leo siku tatu zikipita, adhabu itakuja, na akawapa alama fulani fulani za ishara ile adhabu. Baada ya kuwapa zile ishara, hakupenda kukaa na watu wabaya wale, wakaendelea kumpinga na kumfanyia istihzai. Yunus akatoka kidogo nje ya mji, lakini ilikuwa ndani ya mji ule ule, Yunus ibn Matta. Watu wakasubiri siku ya kwanza, siku ya pili, wakaona alama ya adhabu inakuja. As-samau mumtira, mbingu imekuwa nyeusi, kuna ishara fulani fulani ya athar. Na watu wa zamani, hizi tufani, mazilzala, matetemeko ya ardhi ni vitu tayari washa experience, kwa sababu vinatokea mara kwa mara. Kaumu zao hazikupishana sana. Juzi kaumu fulani waliondoka, walikufa wote. Imekuja kwa Nuhu tufani, hajabakia mtu. Ikaja kwa Sayyidina nani huyu Hud, rihin sarsarin atiya sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyati ayamin husuma, upepo wa kimbunga. Ikaja watu wa Salehe, Saiha, alipigiwa yowe kubwa sana, wakaangamia wote. Sasa wameona hizi adhabu, wakaona watu wa Yunus na sisi tushabadilikiwa tayari. Wanasema mtu mzima dawa. Mara nyingi kwenye wazee hapaharibiki jambo. Wazee wakakusanya vijana katika ule mji, wakasema mmeiona hii ishara ya adhabu, na Yunus kishasema. Sasa mtafuteni haraka sana Yunus, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa wamekuwa na amal na tamaa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ukitaka kurudi kwake hakutupi. Kama mtoto akiwa na nepi zile kajichafua, lakini akitaka kurudi kwenye ziwa la mamake au titi la mamake, mama hawezi kusema mtoto mchafu huko, huyo atakuwa na matatizo, bali anampokea na humweka kifuani mwake kwa mapenzi. Wallahi Mwenyezi Mungu ni zaidi ya hivyo.
Uwe mchafu, uwe hauko na kheri, lakini wakati wote ukirudi kwa Mwenyezi Mungu anakupokea. Kulli ibadi alladhina asrafu alla taqnatu min rahmatillah. Umezini kiasi gani? Umeelewa kiasi gani? Angalia, mmoja anasema ana muzniyun, ana khati'un, ana mushribun, mimi mlevi, tena mlevi mbwa yule ya kubaki baa. Mwingine akasema ikiwa wewe ni mlevi, asema pia mimi mzinzi. Lakini baada ya hapo akasema pia vile vile mimi mwenye kukosa. Mwenyezi Mungu akasema ana satirun, ana kafiun, ana mughfirun, basi na mimi msamehevu, mimi nitakustiri, mimi nitakutosha. Thalatha bi thalatha, sifa tatu za kiumbe na tatu za Mwenyezi Mungu. Bila shaka za Mwenyezi Mungu haziwezi kuzidiwa na sifa za kiumbe, kuonesha Mwenyezi Mungu anakubali toba. Atafutwe Yunusu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Yunus akipigiwa simu za siku hizo hazipatikani, ukipiga unaambia is not reachable. Atafutwe sehemu fulani ya maskani, labda anakaa pale, wakimkuta Mosul hayupo, Nina hayupo, Iraki nzima kila vichochoro, Yunus kaenda wapi? Wazee wakaongeza idea, wakasema sasa hii adhabu ikija haimwachi kuku, haimwachi kondoo, haimwachi mtoto mdogo hata kama kazaliwa leo. Kwa hiyo tutafuteni mbinu ya kutubu, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kuna damu minadumu, kuna tone katika matone mawili makubwa. Haya yakitoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni ghali matone haya. Tone la damu litakalotoka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu linazima mahandaki ya moto, na tone la chozi litakalotoka unalia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wazee wakasema hapa mpango mzima, wazee wote mji mzima, kila mmoja na mke wake, tukae pahala pamoja, tuanze kumimina ile chupa ya machozi, tummiminie Mwenyezi Mungu machozi mpaka yakauke, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vijana wadogo wote tuwaamrishe walie, na wale watoto wadogo ambao hawajui jambo watandikwe bakora kwa maksudi wapate kumwaga machozi. Lakini si hivi, ng'ombe kama amezaa mtoto wake mfarikisheni na yule ndama, kwa sababu kile kindama kitamlilia mama yake, na bila shaka mama atamlilia mtoto wake, hawezi kuishi bila mtoto wake. Yale machozi ng'ombe watakaolia, tutajumlisha yote mapipa ya machozi, Mwenyezi Mungu aone machozi yetu. Lakini na mbuzi naye atenganishwe, aliye asiachiwe hata kuku, vifaranga vyake viwekwe mbali, angalau vikilialia na yule kuku atalia sana, jua hasa kuku analia mpaka anapata simanzi, ule uchungu na machozi yake yote. Haya tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Hii ndio hotuba yetu. Umemtuma Yunus, na Yunus mwenyewe hatumuoni, hatuna njia, hatuna ilmu, isipokuwa sisi ni waja wako ya Rabbi. Inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar. Na Mwenyezi Mungu amenyosha mikono yake akisubiri kwa hamu toba ya waliofanya makosa awapokee, kama ni mchana kama ni usiku. Mwenyezi Mungu anasubiri tu apate kuwasamehe. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Watu warudi, wasikate tamaa, hata uwe kifagio cha mtaa. Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupokea. Iko hadithi ya Bwana Mtume asema, inna Allaha yaqbal taubatil abdi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja yoyote midamu haikufika ile kukoroma sakaratul maut. Ukitubia hakuna dhambi isiyosameheka. Hakuna dhambi isiyosameheka. Na kukata tamaa na rehema ya Mungu ni ukafiri. Innama la yayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin. Watu wa Yunus, Allah, tizama Qur'ani inasema hivi katika suratu Yunus, pia ametajwa Yunus. Hakuna kijiji hata kimoja tushawahi kusaini na kupeleka adhabu yetu ikarudi. Haijawahi kutokea maisha. Adhabu yetu tukiipeleka haijawahi kurudi hata mara moja, isipokuwa kijiji cha Yunus bin Matta. Yaani katika dunia hii historia lazima uifahamu. Katika dunia kila kijiji ambacho kiliahidiwa adhabu haijawahi kukoma. Mnakumbuka watu wa Saleh walivyoahidiwa adhabu, walimwambia Saleh, basi tushakoma, mwambie Mwenyezi Mungu aiondoshe hii adhabu basi.
Saleh anasema sasa mimi nitafanyaje, mambo yashapangwa, nyie ni watu wa kufa tu. Na waliangamizwa japo waliomba. Sasa hakuna kijiji ambacho tulipeleka adhabu yetu na saini zishapita, hawa ni kuangamizwa, isipokuwa kijiji cha Yunus ibn Matta. Walivyoonyesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhum aladhab warafa'na imanuhum, tulinyanyua imani zao na tukaiondosha ile adhabu ambayo ilikuwa ni adhabu khizyi yenye kuangamiza kijiji kipotee. Mara zile siku tatu Yunus alowaahidi watu adhabu kutokea, ikawa haijaja ile adhabu. Hii kutokuja hii adhabu, naye mwenyewe hakujua kwa nini haikutokea ile adhabu, likaongeza misukosuko na mitihani katika maisha yake. Kwa sababu ile nchi ya Iraq miongoni mwa taratibu zake ni nchi ambayo ukisema jambo alafu halikutokea au ukisema uongo, hukumu yake ni kifo. Kwa hiyo Yunus alikuwa anaogopa akirudi atauliwa. Manake kawaahidi watu adhabu na Mwenyezi Mungu kamsadikisha, nakamwambia waonye leo adhabu itakuwa hivi hivi hivi, kama ni mvua ya mawe. Alafu hana connection yoyote, hapati mawasiliano mbinguni.